JACKLINE WOLPER aliniacha kwa sababu sikuwa na pesa, ni maneno ya msanii Juma JUX, ambapo kwa mujibu wa Juma JUX aliweza kufunguka jinsi gani ambavyo mahusiano yake na JACKLINE WOLPER yalivyoweza kufa au kupotea kisa akiwa hana pesa. Kwa mujibu wa Juma JUX anasema mahusiano yangu mimi na JACKLINE WOLPER hayakudumu sana, yeye kumpata mtu mwingine mwenye pesa kipindi mimi nimeenda China kusoma, aliweza kuzungumza Juma JUX. Kwa mujibu wa Juma JUX anadai kwamba wakati yeye yupo China kusoma, basi ndipo ambapo JACKLINE WOLPER akapata mwanaume ambaye alikuwa na pesa, na ndio maana hakutaka kudumu naye kwenye mapenzi kwa kuwa alimwacha kisa yeye alikuwa hana hela, na ndio maana penzi lake halikuweza kudumu kwa muda mrefu. Juma JUX ambaye ashaikuwa na mahusiano na wanawake tofauti tofauti, safari hii ameweza kumfungukia JACKLINE WOLPER kwamba kipindi yeye akiwa kwenye mahusiano yake basi hayakuweza kudumu sana kwa kuwa alipata mtu mwingine ambaye alikuwa na pesa kumzidi yeye Juma JUX. Wakati kipindi hicho Juma JUX anajitafuta akiwa anasoma nchini China, na ndio maana mahusiano yake hayakuweza kudumu. JACKLINE WOLPER ambaye yeye anafahamika kama ni mwanamitindo lakini pia mwigizaji lakini pia mfanyabiashara na mjasiriamali, basi aliweza kukutana na Juma JUX ambaye Juma JUX yeye kwa kipindi hicho alikuwa anaimba muziki lakini pia alikuwa ni fashion au tunasema ni mtu ambaye anamiliki brand yake ya African Boy ambayo kwa sasa inafanya vizuri zaidi, ila aliweza kufunguka hayo kwa ufupi.